Kasaco TV. We make it happen.
Ladies and gentlemen, hii hapa ni Kasaco TV. Kama jinsi tulivyokuambia, ndio lazima ujue kwamba nini nini na kwa nini imekuwa nini na mpaka right now ni kitu gani kinachoendelea. Na kwenye kamera za Kasaco TV tumeamua kuja kuletea moja kati ya watu ni special sana kwa ajili yako. Nafikiri kwamba ulikuwa umemiss katika muda mrefu hujamuona kwenye kamera za Kasaco TV, lakini Kasaco TV tumeamua tukusogezee ili mradi upate kujua kwamba nini nini na kwa nini imekuwa nini na mpaka right now ni kitu gani kinachoendelea. Kwenye mic ni Ushi Gang, Ushi Profession aka TZ, lakini siku hizi watu wanapenda sana kuniita Mr. Timberland au vipi? Watu wanazingatia sana miguu. Ila asante kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe, like pamoja na comment kwenye channel yetu ya Kasaco TV ili mradi kupata update zetu katika kila siku inayoitwa leo. Vipi mama?
Poa.
Uko poa?
Yes.
Kama kaa.
Kawaida.
Watu wakumekumisi sana katika muda mrefu kwenye kamera za Kasaco TV.
Yeah, nafikiri na muda mrefu sana sijafanya kipindi kwenye Kasaco. Yeah, ni muda kwa kweli.
Kuna baadhi ya watu wanadai na kusema kwamba umepoa sana kwenye game yako ya uigizaji. Au vipi?
Hapana, hao watakuwa ni watu ambao hawafuatilii kazi zangu, maana kwa watu ambao wanafuatilia kazi zangu nafikiri kila wiki kazi zinapanda sio chini ya 3.
Chini ya tatu.
Yeah.
Ni series inayopanda au ni movie tu ambayo inakatwa katwa vipande?
Ni si nani si season sijui ndo season sijui ndo. Yeah.
Ni season gani ambayo unaifanya ambayo ipo trending sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii?
Mlengwa.
Mlengwa.
Yes.
Tunapozungumzia Mlengwa tunataka kuzungumzia kitu gani?
Wewe mwenyewe neno mlengwa nafikiri kwa mtu anaishi mazingira haya ya kwetu lazima ajue bila hata kutafsiriwa. Yeah, sababu walengwa wapo na kila mtu akisikia mlengwa atajua ni mtu wa aina gani. Yes.
Wewe kwenye series ya Mlengwa umecheza kama nani mle ndani?
Mimi nimecheza kama mama yake ya mlengwa mwenyewe. Yaani mtoto ambaye ni mlemavu.
Mwenyewe.
Yeah.
Okay, by the way, katika story kama hizo hapo wewe unahusika kwenye kuandaa, kwenye uandaaji au unapewa script alafu ndo unakuja unafanya kazi?
Yeah, nafikiri kwa mtu ambaye amefanya kazi kwa muda mrefu kama mimi lazima tusaidizane. Inawezekana hata umeandika vya kwako, lakini tukiingia kwenye kazi lazima patusaishe, masaisho waga yapo. Kwa hiyo hapana, hapa umekosea, hapa ungeweka hivi au hapa ingeenda hivi, kwa yote inawezekana.
Kuna baadhi ya zile changamoto ambazo sometimes mtu huwaga anakutana nazo kwenye uigizaji. Katika series yetu ya Mlengwa, wewe ni changamoto zipi ambazo tayari umeshaziona kabla tujamalizia series mpaka mwisho?
Mimi kwa sasa hivi sijapata changamoto yoyote. Wanavyoposti sijapigiwa simu kwamba comment mbaya, comment zote zinatoka nzuri, lakini pia mimi kwenye kazi zangu zaidi sana sipendagi mtu comment ziwe nzuri zote, sababu comment zikiwa nzuri huwa sijui nimekosea wapi, nirekebishe wapi au nifanye nini ili nikue zaidi. Kwa nani comment waga zinakuja, lakini nashangaga sana wa mashabiki zetu kama ndo kupenda kazi zetu, kama ndo nini, big up sana, ndo zinakuwaga nyingi sana. Sasa hizo mimi kwa upande wangu huwa nazi appreciate, lakini sio sana kivile. Mimi napendaga mtu wa kusaisha kwamba hapana, hapa ungeenda 1 2 3 ili nijue hapa nilienda vibaya, kwa kesho nijirekebishe.
Katika series ambazo mnazozoeleka sana kucheza kwa hapa nyumbani kwetu, sometimes waga mnaishia kwenye episode kama vile 20 na kidogo, 10 na kidogo, lakini hii hapa Mlengwa itafikia mpaka wapi?
Nafikiri mlengwa itaishia kwenye 10 na zaidi tu, sijajua ni 10 na ngapi, lakini ni 10 tu na zaidi.
10 na zaidi.
Yes.
Hiyo waga sometimes inatokana na story kuwa fupi au inatokana kwa sababu tu na story inazungumzika kulingana na kile ambacho watu wanachokitaka.
Unaweza ukakuta budget imeishia hapo, inabidi kuliko kurefusha ili tuangalie mwisho inaishia wapi, tumalizie hapo kulingana na kubana budget. Kama budget inavyokuja unakuta ni ndogo nini. Yeah.
Rahisi ni kwa nini sometimes yani kwenye uwekezaji katika swala nzima la uigizaji unakuwa ni mdogo sana tofauti na katika entertainment zingine?
Yeah, nafikiri ni kulingana na mazingira tu, sababu kazi zetu hapa kwetu mpaka kazi ipanuke ni ile kazi inayonunuliwa na TV. Yeah. Sasa hapa kwetu kazi zetu hazinunuliwi na TV. Hapa kwetu kazi tunaposti tu kwenye channel. Kwa hiyo unaweza ukakuta labda channel haijawa na watu wengi, unakuta kipato chake ni kidogo, kipo down. Yeah, kwa hiyo wenzetu wapo juu kwa sababu wao ni kazi ambazo wanazifanya kazi kubwa, ambapo kazi zinazaminiwa na TV. Ya ma TV tena ya ma TV yale kabisa makubwa, kazi zinanunuliwa kwa kiwango kikubwa cha hela.
Hivi labda ishawahi kutokeaga connection yoyote ile katika group lenu la uigizaji mkama mmepata connection yoyote labda kwenda kufanya kazi sehemu yoyote tofauti na hapa nyumbani?
Ya, mimi naweza nikasema kwa upande wangu, sio kwamba kundi, mimi kama mimi nishawahi kupata connection nyingi tu za hivyo. Ya, ila kuna changamoto ambazo huwa zinajitokeza mpaka Nisikamilishe. Na mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe, nafikiri wiki ijayo sitakuwepo. Kuna watu wananihitaji niende kufanya nao kazi, wapo Mwanza. Nahisi naweza nikaenda au nisiende.
Kuna baadhi ya wale watu ambao labda wanatamani kwamba kufanya na wewe kazi, sawa? Wazingatie kama shilingi ngapi ili mradi Mama Elocho ndio ufanye kazi yako na ukamilishe mkataba nao.
Ya, mimi nafikiri kwenye kazi huwaga sisemi kwamba mpaka nilipo shilingi ngapi. Kwenye kazi yangu mimi huwa ni maelewano. Inaweza ikatokea nikafanya kazi bure tu, nikakufanyia favor, nikakufanyia bure, na inaweza ikatokea tukaelewana, labda kiwango ambacho nilipewa na huyu sio ambacho nitapewa na huyu, yote inawezekana, ni katika makubaliano na maelewano. Kwa hiyo mimi sina kiwango rasmi cha kusema ukitaka kufanya kazi na Mama Elocho toa hii hela. Ila labda yule ambaye nitakaa naye chini tuongee 300,000, 400,000 kwenda juu.
Unakuja na hii hapa ya Kasako Award ambayo ipo trending mpaka sasa katika mitandao ya kijamii. Umeonekana pale kwenye nafasi ya kuwania mwigizaji bora wa kike. Ni movie gani ambayo ulipeleka pale mradi kuwakilisha?
Apito.
Hivi kwa nini Apito na umeshawahi kucheza movie nyingi sana, why Apito?
Ya, nafikiri nimeshawahi kucheza movie nyingi na siwezi nikazipeleka zote. Katika zile movie nyingi nitachukua moja tu ambayo nitaipeleka.
Sasa kwa nini Apito? Why katika zile movie zote ukawa umechoose Apito?
Nilipenda hiyo kwa sababu ni movie ambayo niliona kama vile nilifanya vizuri, watu wengi sana walipenda.
Ndio maana ukawa umechoose ile pale.
Yeah.
Okay, kuna wewe pale, kuna Mariam na kuna mwingine ambaye yupo pale mnawania tuzo ya mwigizaji bora wa kike. Unahisi kwamba tuzo hii itaenda kwa nani?
Kwa kusema kwamba tuzo itaenda kwa nani, kwa kweli mimi sijui, kwa sababu ni vitu vya uchaguzi. Naweza nikasema kwamba itaenda kwangu, kumbe inaenda kwa mwingine, inawezekana, kwa sababu kila mtu labda na mashabiki zake, na kwa sasa hivi unaweza ukakuta labda yule ambaye ana mashabiki wengi ni kitu ambacho kinachaguliwa mtandaoni. Sijui nani, unaweza ukakuta huyu hapa ni rafiki yangu, kumbe hajanichagua, nikategemea kwamba fulani amenichagua, kumbe hajanichagua, amechagua mtu mwingine. Kwa hiyo kwa kusema kwamba tuzo itaenda kwa nani, hapo sijui, nasubiri tu matokeo.
Nasubiri tu matokeo.
Yes.
Katika award nyingi ambazo zimefanyika hapa nyumbani, mwigizaji bora wa kike huwaga unachukua wewe au vipi? Lakini katika hii hapa inaonekana kama vile huna mategemeo, au ndio ile uamini katika kazi ambayo umezifanya katika mwaka huu?
Kazi naziamini sana na mashabiki wangu na waamini sana, najua hawezi wakaniangusha. Lakini unajua kitu kama hichi sio cha kujisifia. Nianze kujipiga kwenye kifua kwamba tuzo mimi ndio naichukua. Je, usipoichukua ukiingia tena kwenye interview kama hivi unajibu nini? Kwa hiyo tu hichi ni kitu kama vile cha uchaguzi, yani mtu anapopita kwenye uchaguzi usijipe matumaini asilimia ya kusema kwamba tuzo itanifikia mimi, mimi ndio nitachukua, hapana. Kwa hiyo kwenye kitu cha uchaguzi ni mambo ya kumkabidhi Mungu, vile vitakavyokubalika ndio hivyo, mapenzi yake yafanyike.
Bana, kama jinsi nilivyowaambia, huyu ni mmoja kati ya waigizaji ambao wanafanya vizuri katika industry ya hapa nyumbani kwetu, na somo mwingine ni Mama Elocho au vipi, almaarufu kama jina hilo hapo. Ila asante kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe, like pamoja na comment kwenye channel yetu ya Kasaco TV ili mradi kupata update zetu katika kila siku inaitwa Leo. Behind the camera yupo mwanangu mtumbadi sana Mr. Sele, ambaye katika kila siku inayofanya inayoitwa Leo ananifanya nazidi kushine ndani ya Kasaco TV. Neno moja kwa watazamaji wa Kasaco TV mpaka sasa hivi.
Nawapenda sana kama nao wanavyonipenda. Tu samahani sababu siku nyingi sana hawanioni kwenye interview za Kasaco TV, ila kwenye media zingine wananiona. Kwa hiyo hilo tu ndio nataka niwaambie kwamba na mimi nawapenda kama wanavyonipenda. Asante.
Bana, kama jinsi nilivyokuambia, usikose kusubscribe, like pamoja na comment kwenye channel yetu ya Kasaco TV ili mradi kupata update zetu katika kila siku inaitwa Leo.
Kasaco TV, we make it happen.